Habari gani mwanafamilia wa Together Online, anakutana mkutano kwa zote mtandao mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na timu Hamisa. Timu Hamisa bana wamekuja leo, wanajaribu kuzungumzia hizi desktop za kampuni ya Apple ambayo inapatikana kwenye ofisi ya mwanadada Zari the Boss Lady, lakini pia Hamisa Mobetto. Hamisa aliweza kushambuliwa na mashabiki wa timu Zari kipindi cha nyuma baada ya kuonekana pia kwenye ofisi yake kaweka hii iMac ya kwake ofisini kwake mle, alafu ukiangalia pia kwa Zari ipo kwa watu wasema kwamba Hamisa kila kitu ambacho anakifanya Zari, basi naye pia huwa anaiga, anataka akifanye. Sasa leo timu Zari wamekuja kuumbuliwa na timu Hamisa kwa kuambiwa kwamba hii ambayo mnaiona kwa Hamisa Mobetto ina gharama kubwa sana, ina gharama kweli kweli, yaani gharama yake ni mara tatu ya gharama ya ile ya mwanadada Zari the Boss Lady. Hapa wamekuja kuposti picha ya Hamisa Mobetto akiwa ofisini kwake kwenye duka lake pale Mobeto Stylish, na akaja akaposti gharama ya hiki kitu ambacho Hamisa kifaa ambacho anakitumia kule ofisini kwake kutunza documents tofauti tofauti na baadhi ya vitu. Ina thamani yake ni euro 1399, euro 1399 mpaka 1599. Ukubwa wake ni GB 256, ni SSD model. Lakini hapa rangi yake zinapatikana za blue, green, pink na silver. Sasa huyu hapa akaposti pia ya kwake mwanadada Zari the Boss Lady ambaye anatumia ofisini mara kwa mara tunaonaga na posti. Yeye alichukua Amazon na bei yake ni euro 139. Just imagine tofauti ya, yani ni zaidi ya mara nne sasa, yani zaidi ya mara nne kwa sababu huyu hapa ni 1399, lakini ya Zari ambayo unaiona naitumia ni 139. Maana ukitoa hapo kwa haraka haraka unapata kuna gap la dola 1200 plus. Kwa hiyo Hamisa imeongezeka uwezo au bei mara elfu moja, yani yenyewe dola 1200 ziko nje kwa ile bei ya mwanadada Zari the Boss Lady. Huyu anasema kwamba inasemekana Hamisa iMac cost yake ni euro 1800, tena ni ya mwaka 2023. Nayo nyingine iliyopo slide ya pili ambayo huwa tunalingishwa kila siku ofisini ni ya mwaka 2010 na bei yake ni euro 139. Kwamba na mkizubaa tu iPhone 15 tunawalingishia muda si mrefu. Huyo ndo Hamisa Mobetto. Kwamba Zari mara nyingi vitu vyake ni fake. Kwa hiyo anaambiwa kwamba huyu hapa ni euro 1399 mpaka 1800 euro, alafu ya Zari ni 139 euro. Wanasema kwamba Hamisa anataka kutuonyesha tu kuwa ana computer, that's all. Alafu anamuiga sana Bi Zari. Let's be honest jamani, hata mseme vipi anamuiga, ila bado sana kuwa na maisha kama ya Zari. Hizo kompyuta amenunua aidha China, msidanganye mambo ya Euro please. Yani mna force mambo sana. Alafu mbona miaka yote hatujaonyesha, hajawahi kutuonyesha hii kompyuta, kwa nini aje tuonyeshe leo? Mtasubiri sana kumshusha Zari, hamtoweza. Zari amebarikiwa, Zari amefanikiwa kuteka East Africa nzima. Wasema jina lenyewe unaitwa 00. Sasa utakuwa na akili kweli wewe? Yaani unakuja kutuambia Hamisa anamwiga Zari kwenye peji yetu, wewe una akili kweli? Tulia, acha ushamba. Wasema hapo sasa, sasa siaende kwa huyo lolimodo wake, mbona anakuja kwa Zari huku kwa Hamisa ku comment? Aache ujinga. Wasema kwamba 00 sasa utaelewaje Bizilo? Anamwiga Zero mwenzie. Je, kanunua China au hakutuonyesha miaka yote ndo kaja kutuonyesha leo? Maana umelalamika na vingi maskini, ni vile waamini kama Misa ameweza eti, ila kaa utulie hivyo hivyo unavyoviona ni robo tu na vinakuja vingi zaidi, na nyuma ya pazia na vipo vingi nyuma ya pazia, na ukija kujua utalia na kusaga meno, maana hicho kimoja tu hapo kimekulalamisha namna hiyo, maskini wa Mungu. Yani ni vile tu Hamisa huwa pendi mambo ya kushow, lakini sasa hivi naona ameamua. Misa jamani, endelea kuwanyosha Misa, umeweza licha kudharaulika kwa muda mrefu sana, but sasa hivi umeupiga mwingi kweli kweli. Mungu amekubariki.
Sasa kwamba yani wapumbavu kweli kina zero zero. Huyu bibi maplastiki yaigwe kwa kipi hasa? Kwa hizo feki zake na biashara haramu zake, muuza sembe huyo maarufu South Africa, watutolee ushuzi nyie, acheni ujinga. Wasemila kama anaiga mambo ya maana, mbona ndo vizuri? Au wewe unaonaje? Unataka aige upumbafu? Hebu jishikilie vizuri tena. Mie naomba Hamisa amwige mpaka ampite, maana Hamisa anakuja kwa kasi kweli kweli. Wasema makubwa haya jamani, eti Hamisa anamwiga Zari the Boss Lady kwa kitu gani hasa ambacho Zari yupo nacho cha kuigwa na Hamisa Mobetto? Tulia dawa wewe ingie, mmeshajua Hamisa sivi ni level nyingine, alafu mnakuja kuleta midomo midomo yenu. Wasema kwa hiyo kisa Zari ametumia kompyuta ya app, wengine msitumie, kisa mtasema tunamwiga yeye. Wacha uongo wewe. Wasikwamba we mwenyewe ni feki, mitako imejaa sindano. Majei Mondi Wema Sepetu huyo wa Togo imekaa pale. Feki unajua wewe hivi takei unajua wanavyofanyaga surgery. Wanabishana kweli kweli. Wanasema kwamba na bado mtalia mno. Mambo ya maana hatuwezi kuiga. Huyo mwanamke wenu ambaye mnamsema anaigwa na Hamisa ana kitu gani hasa cha kuigwa? Vitu vyake vingi ni fake, tunajua hilo. Halafu mtuletea midomo midomo. Tulieni kwanza dawa yaingie, na bado mtasema na mtaita maji umma huu mwaka. Hamisa kabarikiwa bana, tumpe maua yake ngali bado ni mapema. Basi kwamba kwa kweli huu mwaka ni wetu sisi, tuna enjoy, tunakufurahia maisha, ndo haya sasa tuliyataka wenyewe na tumeyapata. Hamisa wanyoshe mama, wanyoshe kabisa bwana. Hizo ni baadhi ya comments za watu. Sijui wewe una maoni gani? Wewe comment yako hapo chini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii pendwa Together Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa na zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Kutembea baadaye endapo Mola akijalia kwa taarifa na updates nyingi zaidi. Mimi Kelly, Mr. Update wako wa kila siku. See you once you see me kwa taarifa zaidi.